Madai ya Ukraine kuhusu idhini ya Magharibi kushambulia ndani ya Urusi kwa makombora ya masafa marefu ya Storm ni usaliti. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov aliwaambia mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne. Sergei Lavrov aliombwa kutoa maoni kuhusu taarifa za hivi karibuni za vyombo vya habari kuwa kiongozi wa Ukraini Bwana Volodymyr Zelensky ameongeza maombi ya nakala za nyuma zake ili kuondoa vikwazo vyote vya matumizi ya silaha za Magharibi dhidi ya walengwa kwenye ardhi ya Urusi. Na pia karibu sana kwenye grupu la WhatsApp la JMTV kupata habari za video moja kwa moja kutoka uwanja wa vita, ambapo maelekezo ni unatuma kiasi cha shilingi 1,000 tu HaloPesa kupitia namba 0626619650, yani 0626619650. Jina ni Yohana Kulwa Machia, ambapo kiasi hicho cha pesa kitakuwezesha kupata video za mapigano mstari wa mbele baina mwa Urusi na Ukraini kwa muda wa wiki moja, kisha utalipia tena baada ya wiki kuisha, au lipia kwa mwezi kiasi cha shilingi 3,500, ambapo pia kiasi hicho cha pesa ni kwa ajili ya kuunga mkono utafutaji wa habari video hizi. Na pia ukishatuma mwamala, tuma neno ni unge moja kwa moja, nami nitakuunga kwenye grupu letu la WhatsApp, ambapo pia huwa naweka video nyingi za mapigano kutoka kwenye uwanja wa vita baina mwa vikosi vya Urusi na Ukraini, ambapo kwa mujibu wa masharti na kanuni za YouTube kuziweka hapa inakuwa ni ngumu, hivyo pia huwa zinapatikana kwenye jukwaa la WhatsApp peke yake. Basi ukihitaji kuzipata zaidi au ukihitaji kuzipata mubashara, kwa sasa unaweza kunitafuta kupitia hiyo namba ya 0626619650. Karibu sana uhabarike kimataifa. Hili ni usaliti, ni jambo la kuunda maoni ya kwamba Magharibi inataka kuepuka kuongezeka kupita kiasi, lakini kwa kweli hii ni hila, Lavrov alisema, na alisisitiza ya kuwa Magharibi haitaki kuepuka kuongezeka, ambapo pia nchi za Magharibi zinajaribu kutatua tatizo hilo, lakini zimeshindwa na hesabu kwamba hii tayari ni dhahiri kwa kila mtu. Sergei Lavrov amenukuliwa hivyo. Lavrov alizidi kuonya kwamba nchi za Magharibi zitajiingiza kwenye mkondo hatari iwapo zitapanua uidhinishaji wa matumizi ya silaha zake huko Ukraine. Kwa muda mrefu sasa wamekuwa wakisikia maoni hayo juu ya kuruhusu matumizi ya siyo tu kivuli cha dhoruba, lakini pia makombora ya masafa marefu ya Marekani. Tutarudia kwamba kucheza na moto nani kama watoto wanaocheza na mechi ni jambo hatari sana kufanya kwa watu wazima ambao wamekabidhiwa silaha za nyuklia katika nchi moja au nyingine ya Magharibi. Sergei Lavrov amenukuliwa hivyo akionya hivyo juu ya taarifa hiyo. Ukraini imewashawishi kwa miezi mingi kutumia vivuli vya dhoruba dhidi ya malengo ndani mwa Urusi, ambapo Kiev inataka kuzindua makombora kwenye kitovu cha Urusi kama mashambulizi ya maandamano, ambapo The Guardian iliripoti hivyo siku ya Jumamosi. Na pia chombo hicho kilimtaja afisa mwandamizi wa Ukraini akisema ya kuwa Urusi ingefikiria kufanya mazungumzo iwapo tu inaamini Ukraini ilikuwa na uwezo wa kuitishia Moscow na St Petersburg. Makombora ya kivuli cha dhoruba yalitengenezwa kimsingi na ushirikiano wa Anglo-Ufaransa ama Anglo-French au Anglo-Ufaransa, na sasa yanatengenezwa na Muungano wa Ulaya maarufu kama MBDA. Wakati huo huo, pia baadhi ya vipengele vinatolewa na Marekani, ambayo inamaanisha ikulu ya White House pia inapaswa kukubaliana na matumizi yao ndani ya Urusi, ambako pia utawala wa Bwana Joe Biden hadi sasa umekataa kufanya hivyo. Volodymyr Zelensky hapo awali alizihimiza nchi za Magharibi kutoogopa kuongezeka kwa uwezekano wa Moscow, na alisema ya kuwa uvamizi wa Kiev katika mkoa wa Kursk wa Urusi unathibitisha kuwa Moscow haina mistari miekundu hadi wa leo. Shambulio hilo lililoanza mnamo Agasti 6 mwaka huu ni kubwa zaidi kuwahi kutokea katika eneo la Urusi tangu kuzuka kwa mapigano kati ya Moscow na Kiev Februari ya mwaka 2022, ambapo pia kulingana na Wizara ya Ulinzi huko Moscow, zaidi ya wanajeshi 6,600 wa Ukraini wameuawa katika uvamizi huo na karibu vipande 800 vya vifaa vya kijeshi vimeharibiwa.
Urusi imedai ya kuwa wanajeshi wa Ukraine wamekuwa wakitumia silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi katika shambulio hilo katika mkoa wa Kursk. Ilidai hilo baada ya kuonekana kuungwa mkono na taarifa katika vyombo vya habari vya nchi za Magharibi. Sergei Lavrov alisema wiki iliyopita kwamba Zelensky kamwe asingeamua kushambulia eneo la Urusi ikiwa Marekani haingemwagiza kufanya hivyo. Na pia kufuatia kuongezeka zaidi kwa sakata hilo, idara ya ulinzi ya Marekani yani Pentagon imesema sera ya Washington juu ya utumizi Ukraini silaha za Marekani dhidi ya Urusi bado haijabadilishwa. Kiongozi wa Ukraini Volodymyr Zelensky amefanya upya madai yake kuwa vizuizi vyote kwenye vifaa vya Magharibi viondolewe, ambako vikwazo hivyo viliwekwa ili kuruhusu Marekani na washirika wake kudai hawakuhusika moja kwa moja katika mzozo huo, licha ya kupeleka silaha, risasi, vifaa na pesa za thamani ya mabilioni ya dola huko nchini Ukraini. Sera yao haijabadilika, msemaji wa Pentagoni wa kuitwa Meja Jenerali Patrick Ryder alisema siku ya Jumanne Agosti 27, akieleza ya kwamba Ukraine inaruhusiwa kutumia silaha zinazotolewa na Marekani kutetea kutoka kwa mashambulizi ya mipakani, lakini sio kwa migomo ya kina katika eneo la Urusi. Naye msemaji wa Baraza la Usalama la Taifa wa kuitwa John Kirby, yeye aliwaambia waandishi wa habari Jumatatu ya wiki hii ya kuwa hakuna mabadiliko katika sera hiyo kuhusiana na vikwazo hivyo. Marekani tayari imelegeza sera yake kutoka kwa vizuizi vya awali ambavyo viliruhusu tu Kiev kupiga ardhi ya Urusi, ambako pia Ukraine ilidai kama yake kutoka Crimea hadi Zaporizhia, Kherson na Jamhuri ya Watu wa Donetsk pamoja na Jamhuri ya Watu wa Lugansk. Zelensky alidai ya kuwa vikwazo hivyo viliwazuia wanajeshi wake katika kukabiliana na operesheni ya Urusi kaskazini mwa Kharkov mwezi Mei na kutaka wainuliwe kabisa, ambako Washington ilijibu kwa kuruhusu kukabiliana na moto dhidi ya vikosi vya Urusi mpakani. Kwa vitendo kabisa, vikosi hivyo vya Ukraini vimetumia rushu zao za roketi za HIMARS zilizotolewa na Marekani kushambulia miji, madaraja na barabara badala yake katika baadhi ya maeneo ya nchi ya Urusi. Haipaswi kuwa na vizuizi juu ya anuai ya silaha kwa Ukraini, Zelensky alisema Jumatatu ya wiki hii, ambapo pia watetezi wa maisha hawapaswi kukabiliana na vikwazo vyovyote juu ya silaha. Naye mkuu wake Andrei Yermak na waziri wa ulinzi Rustem Umerov, yeye amepanga kuzuru Washington baadaye wiki hii na kuwasilisha orodha ya malengo, ambapo pia Kiev wanataka kugoma. Ambapo shirika la habari la Politico lilisema siku ya Jumatatu na kutaja vyanzo visivyojulikana ya kwamba Andrei Yermak alikuwa nyuma ya msukumo wa awali kutuliza vizuizi mnamo mwezi Mei ya mwaka huu. China, Brazil, Afrika Kusini na Indonesia wana wasiwasi ya kwamba Magharibi itaendelea kupumzika hali ya kutumia silaha zinazotolewa kushambulia nchi ya Urusi. Mwakilishi maalum wa Beijing wa mambo ya Eurasia wa kuitwa Li Hui alisema siku ya Jumanne ya wiki hii. Taarifa zingine zaidi, endelea kutembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia uweze kupata habari zote za kimataifa kutoka huko Urusi, Ukraini, Marekani pia na mataifa mengine ambako kila siku nimekuwa pia nikikujuza taarifa zote kutoka mataifa hayo. Pia karibu sana kwenye grupu letu la WhatsApp kwa taarifa zingine zaidi ambazo nimekuwa nikikufahamisha, ambazo ni habari, video kutoka mstari wa mbele huko Ukraini, Urusi, Israeli na kwingineko pia.